Mnaongea sawa? Haya, yaani ni kiharaka ni haraka eh? Mnashinda moja, mbili, tatu. Sasa nataka watu wawili ambao wanaweza wakafanya kwa kuharakisha. Watu nani wa kwanza nani? Nataka ule kaka ambaye ameshika Biblia waitwa nani? Na Cornel. Kimbia na dada mzuri picha. Mwingine nani? Hapa kaka nataka na wadada wengine. Wadada. Hapa. Na hapa na dada sawa. Watatu. Piteni hapa mbele. Sawa. Atakayeweza, sawa, atakayeweza tuangalie haya. Naanza.
Kristo mbinguni. Kristo imani mbinguni. Mungu. Kristo imani. Kristo ni Mungu mbinguni. Imani Kristo dhambi mbinguni. Kristo dhambi Mungu imani.
Ndio mapige makofi. Sasa mgeuke mtazame hivi, sawa? Mwapige makofi ambaye. Narudia tena. Sawa. Kwa upande mwingine hivi ni nini? Kwa upande mwingine sawa. Hivi nikifanya hivi kwa upande mwingine sawa. Narudia tena. Nikifanya hivi ni nini? Hii ukifanya hivi, ukinyoosha mkono hivi kwa upande mwingine sawa. Narudia tena, ukinyoosha mkono hivi ni nini?
Kwa upande mwingine.
Nikinyoosha mkono hivi ni nini?
Kwa upande mwingine.
Hivi ina maana ya haki. Ina maana ya
haki.
Ina maana ya Hivi ina maana ya kulipa.
haki.
Ina maana ya nini?
Kulipa.
Ina maana ya nini?
Kulipa.
Ina maana ya nini?
Haki. Upande mwingine.
Tunaanza sasa.
Upande mwingine ni Mungu. Haki.
Tunasema hivi, kwa upande mwingine Mungu ni mwenye
haki.
Sawa, narudia tena.
Kwa upande mwingine Mungu ni mwenye haki. Kwa upande mwingine Kristo ni mwenye haki. Kwa Kristo ana dhambi.
Makutamalizia zetu, sawa?
Kristo amelipa dhambi zetu. Kristo amelipa dhambi zetu. Kwa upande mwingine Mungu ni mwenye dhambi zetu. Kwa upande mwingine Kristo analipa dhambi zetu.
Kwa upande mwingine Mungu ni mwenye
haki.
Sawa. Kwa wote tunatambua ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye Sawa?
haki.
Na sote tunaelewa kwamba Kristo alibeba dhambi Amina watoto.
zetu. Amina.
Amen.
Amen.
Tunaendelea. Tukifanya hivi ni zawadi. Sawa, ni nini?
Zawadi.
Ni nini jamani?
Zawadi.
Nitolee mfano. Dada njoo. Kimbia haraka. Umeona amefanyeje?
Amepokea.
Amepokea. Amepokea nini?
Zawadi.
Kwa maana hiyo zawadi inapokelewa hivi. Sawa? Nenda kakae. Sawa? Tunasema kwa upande mwingine
Kristo
alitupa
zawadi.
Kwa upande mwingine
Upande mwingine Kristo alitupa zawadi.
Sasa amen. Nataka nitairudia mwanzo mwisho zote, sawa?
Mbinguni,
Narudia tena.
mbinguni, Mungu, Kristo, dhambi, imani, imani, ametupa haki, zawadi.
Amen. Tunaanza mbinguni, sawa? Mbinguni. Alafu baada ya mbinguni, sawa, inakuja dhambi. Mungu alipoumba mbingu na nchi, ikaingia nini?
Dhambi.
Sawa. Baada ya dhambi, Mungu mwenyewe anashuka. Inafuata nini imani? Mungu. Sawa. Ikishafuata Mungu, anafuata nani?
Kristo.
Kristo. Baada ya Mungu mwenyewe kushuka kwa damu, sawa, akaahidi ukombozi, anashuka nani imani? Kristo. Baada ya kushuka Kristo, inakuja imani kwa wale wote ambao watamwamini Kristo Yesu watapokea nini jamani?
Imani.
Wokovu. Amen. Tunaanza tena.
Mbinguni, dhambi, mbingu, Kristo, imani, haki, upande mwingine, ulipa, haki, zawadi.
Amen. Tunasema kwa sasa hivi nini?
Sasa.
Na hivi ni nini?
Kwa sasa.
Hivi ni nini?
Kwa sasa.
Hivi ni nini?
Kwa sasa.
Haya.
Upande mwingine, kwa sasa Mungu ametu
Mwenye haki, sawa.
Kwa upande mwingine, kwa sasa Mungu ni mwenye haki. Kwa upande mwingine, Kristo ni mwenye haki kwa sasa.
Kwa upande mwingine, Kristo mwenye haki kwa sasa. Amen. Amen.
Amen.
Sasa wangapi, nani anakumbuka hivi vitu nilivyofundisha? Nani anakumbuka hivi vitu ambavyo nimevifundisha? Haya, ambaye anaweza kupita hapa mbele. Ambaye anahakikisha anaweza.
Hii naondoa. Hii nafanyaje?
Na
Sawa, hii naondoa. Usije hapo kwa sababu unaona kamfuko, sawa? Ehe. Mbona walikuwa wengi wamerudi sasa? Haya, tutulia, tunaanza pale. Anatoa alama, mnasema au aseme yeye? Aseme yeye, mseme nyinyi. Mna roho mbaya. Haya, twende. Ehe. Ehe. Amepata, amekosa.
amekosa.
Ila kwa sababu amejitoa, tunampigia makofi yetu yale mazuri. 1, 2, 3. Mlee mtoto katika njia impasayo.
Mtoto katika njia impasayo.
Tunafanya hivyo, sawa? 1, 2, 3, twende.
Mlee mtoto katika njia impasayo.
Mtoto katika njia impasayo. Amen. Kakae. Ehe. Twende hapa. Ehe. Mtoto mzuri. Mungu, ehe. Zambi kwa upande mwingine, ehe. Amepata, amekosa.
Amepata.
Amepata, amekosa.
Amepata.
Wangapi wanasema amepata?
Amepata.
Wangapi wanasema amekosa? Wangapi wanasema amekosa? Basi tupige ile makofi yetu mazuri. 1, 2, 3.
Mlee mtoto katika njia impasayo.
Amina. Kakae, mtoto mzuri. Ehe. Twende.
Mbinguni,
Sogea hapa. Anza 1. Ehe.
mbinguni, dhambi, Mungu kwa upande mwingine, Yesu ni mwenye haki.
Amepata, amekosa.
Amepata.
Amepata, amekosa.
Amepata.
Washa, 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 washa. Choma.
Moto.
Tena. Tena. Ehe. Ehe. Da, safi sana. Nione baadaye. Tuendelee. Anza 1, 2, 3.
Moja.
Anza, haya, anza, tulia. Anza. Angalia wewe ni mimi mwanafunzi, sawa? Sema kitu kidogo. Mimi mwanafunzi, wewe mwalimu, sawa? Sawa, unanifundisha mimi, sawa? Kaa hapa,
Mwenye haki. Upande mwingine, dhambi, Yesu.
Amepata, amekosa.
Amepata.
Amepata, amekosa.
Amepata.
Pigieni makofi yetu mazuri.
Mtoto katika njia impasayo.
Mtoto katika njia ipasayo. Nenda kakae. Ehe. Ehe. Kaka hapa twende. Haya, anza. Toa sauti.
Dhambi, imani,
Weka hapa. Weka hapa hiyo kitu. Ehe.
imani,
Ehe.
Yesu, mbinguni, Zawadi.
Jamani, amepata, amekosa?
Amepata.
Chuma majani kwanza. Chuma majani, chuma majani, chuma majani. Chuma, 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 chuma. Jaza kwenye kapu, jaza, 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 jaza. Mwaga. Kakae. Ehe, mwingine.
Kwa upande mwingine, Mungu ni mwenye haki.
Ehe. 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 Imeisha. Haya. Bulula. Bulula majani, chuma, chuma. Chuma, akisoma jaza kwenye kapu lako. Moja, mbili, tatu, mwaga. Tena. Jamani, asiondoke hivi, pulizeni basi perfume wewe basi. Haya, enda kakae. Ehe. Mwingine? Ninyi wote mnaweza, sawa? Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao wamekuja hapa waje mbele, ambao walikuja hapa. Wote.